Maajabu makubwa sana. Mgeni amekuja kwako nyumbani, unatakiwa mwenyeji upokee. Sasa umekuja kunisimamia huko nyuma, alafu iweje? Njoo mbele tuongee vizuri.
Nimekuweka hapa, nataka nikutumie kwenye kazi zangu zote ninazozifanya. Kwa hiyo utaendelea kukaa hapa. Hapa ndo makazi yako sasa.
Vipi ndugu yangu, mbona kama yani hauko sawa yani? Da. Shida nini?
Shida bwana, shemeji yako bwana. Unajua kiukweli siko sawa ndugu yangu, nachanganyikiwa sana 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 sana. Unajua unapodhamiria jambo kulifanya alafu likaenda tofauti, kiukweli lazima uchanganyikiwe.
Sana.
Unajua shemeji yako ananivuruga vitu vingi sana. Cha kwanza anapenda sana kuchezea chezea simu yangu. Alafu cha pili anasema kwamba mimi nina wanawake, kwamba amechukua simu yangu ameangalia kukuta message za wanawake. Na kiukweli kabisa mimi mwanamke sina. Sasa najiuliza huyu anatafuta shari au yeye ndo ana bwana anatafuta shari ya kuachana mimi au vipi? Maana nashindwa kumuelewa.
Sasa masuala ya wanawake bwana, ndugu yangu, hata vitabu vya dini vinatuasa mwanamke ishi naye kwa akili. Sasa wewe si unasema ana mara anakagua simu, mara ana wivu, sijui ana nini na nini. Saa zingine unajua mtu yeye ndo anafanya usaliti. Sasa kama anafanya yeye usaliti, anakuwa anafikiria kwamba na wewe unafanya nini usaliti, anakuwa anahofia anachokifanya yeye, anajua na wewe unafanya. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nisikushauri sana kwenye hilo, kwenye swala la ndoa yako. Changamoto zipo. Changamoto zipo. Usimwache mwanamke kwa sababu ya changamoto.
Sawa, unajua mimi hadi kuna muda mwingine nasema nina bahati mbaya. Na ndio maana wazee wa zamani walisema msingi ndo nguzo ya nyumba.
Sana.
Mimi wana bahati mbaya sana. Yule mwanamke wangu wa kwanza yule, hivyo hivyo heka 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 nikaacha. Huyu wa pili nikajua naja kupata pozo la moyo. Na heka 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 sasa mimi unapoelekea huko. Aseme nitaacha mke sasa.
Ndio maana nimekuambia usiache mwanamke kwa ajili ya changamoto. Changamoto zipo. Unaona hata mimi nina changamoto, napitia changamoto ndugu yangu. Huu msiba huu uliotokea huu unanipa changamoto ndugu yangu, wakati mwingine silali, nisikongopee kabisa. Ila najitahidi kukabiliana nazo changamoto. Unamwona huyu nani, bibi Nyamlali huyu? Mimi namuota.
Hivi unajua mke wangu uliniokoa sana. Yaani bila ya wewe nilikuwa nakwenda kudhalilika. Unajua mimi kuna muda nilikuwa naona kama mke wangu unanichanganya changanya hivi. Ukanisumbua, ukanisomba somba hapa fujo, nikasema mwanamke vipi? Nilichukia. Lakini sasa cha ajabu baada ya kufika kule, ndo nikaja kugundua kweli mimi nina mke. Sina mfano wa mke, mimi nina mke. Yaani pale ningechelewa kidogo au nisingekwenda kabisa, jambo lingekuwa kubwa.
Na ungezalilika kweli mume wangu. Maana hata mimi huko ningepita barabara wangenyoshia mke wa mwenyekiti, mke wa mwenyekiti, mke wa mwenyekiti, mimi aibu tena.
Ila mume wangu tuachane na hayo. Mume wangu, hivi nyumba gani jamani? Nyumba imeinama kama imepigwa mtama kweli. Fanya tuame. Tuhamie kwenye lile boma letu hata kama bado halijaisha.
Sasa mke wangu, unajua sio kwamba mimi sitaki kuhama. Unajua lile jumba lile tulojenga kule chini kule, ile mimi nataka mpaka tuimalize. Tupige plasta, tuweke sola wati 70 au wati 100. Yaani pale mke wangu utakuwa unaangalia TV, unakunywa maji baridi, kila kitu. Ndio maana mimi nasema bora mke wangu tuvumilie vumilie kidogo. Zikija zile ziara ziara za wale viongozi wakija, nikipata tu cha juu bahasha za kaki zikishatembea na kwenda kule. Yaani mke wangu utaishi vizuri na ulivyokuwa mweupe mweupe kama mtoto wa Kiarabu.
Mume wangu bwana.
Pale msibani. Ila vitu vyenyewe sivielewi ananituma nini. Yaani kila nikipumzika hivi kausingizi kamenipitia namuota Bibi Nyamlali, maana anakuja kanitokea hivi kaniibukia hivi. Basi ananipa mawazo, ananishangaza. Hapo sasa hususan yule bibi mwenyewe, unajua ni mchawi yule kingunge.
Sasa wewe unamuotaje wakati wa msiba umetokea leo, alafu umemuotaje au kabla msiba umeanza kumuota?
Hapa tu nilikuwa nimepumzika pumzika, nimetoka kidogo msibani nikaa nimepumzika, kama namuona anatokea, kama nikasema haya vipi huyu na huyu bibi ni mchawi. Yaani hizi changamoto ndugu yangu nakabiliana nazo hivyo hivyo. Ngoja nitaangalia kama kuna jambo linataka kutokea ndugu yangu, nijihami kwinginepo nikiwa natembea napiga dua. Unaona ndugu yangu, huyu bibi huyu.
Kama unamuota Binyamlali kwa makini, ile mashine ile. Ile mashine.
Ile mashine kweli. Yaani mashine, yani kama ndo kwenye mpira yule captain ana kitambaa. Ana kitambaa cha unaoza. Yule ana kitambaa cha unaoza. Kwa hiyo akikuongoza kama anaongoza meli au makapteni wa kwenye meli, akisema go forward, na unatakiwa uende mbele anakotaka. Ukinani ukimove huko anakupigia kidude. Anaweza akakupiga kidude ukawa unatembea unashtuka tu. Uko hivi. Sasa mimi ndo ninachoogopa.
Basi ndugu yangu, hamna shida, maana kukuta hapa tuzungumze sana liliko swala hilo, na nadhani nimekuelewa, nimekusikia. Acha tuone itakuwaje.
Wafalme wengi wamekufa kwa sababu ya mapenzi. Kama sio magonjwa ni hayo mawazo madogo madogo. Wafalme wengi tumewazika. Kwa hiyo ndugu yangu usije ukajinyonga hapo. Sawa?
Sawa.
Haina shida ndugu yangu. Sasa mimi ngoja nikapambane na hiyo.
Unajua ya maisha haya, mtu anaweza ukaja kujinyonga afu mtu akajua huyu alikuwa na matatizo, kumbe mtu ana matatizo mtu hadi kiasi kwamba anashindwa kuyavaa. Mimi yule mwanamke simuwezi sasa.
Oh, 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 yeah. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Oh. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Mzee kama ameamua kurudi kijijini, licha ya kuacha yote imembidi arudi kukomesha uchawi. Anasema aliacha mambo yote, lakini amemchokoza.
Mume wangu unanichekesha wewe. Kama nimeweza kukaa kwenye hichi kijumba cha udongo cha ulisi sio bibi yako, nitashindwa kukaa kwenye vumbi? Tena ndo nitajimwaya mwaya, najua niko kwangu tena. Eh?
Kwa hiyo mke wangu inamaanisha unaweza kukaa kwenye vumbi.
Nakaa kama hapa na kijumba cha udongo kwenye vumbi nitashindwa. Mimi TV yangu ni wewe. Mwenye nikikuona burudani nalizika kabisa. Nakaa mume wangu peke yangu.
Basi sasa sikiliza. Kuna yule mtoto yule mnjugu njugu yule, yule nani yule anapenda sana kuvaa vipensi yule, sijui anaitwa nani yule.
Nani? Nani? Yule Ashimu.
Ehe, yule anavuta vuta sana bangi.
Ndio.
Sasa yule utakwenda kuzungumza naye. Mwambie nimekutuma akasafishe lile boma kule vizuri, alafu tuweke milango tuhamie.
Mume wangu, mtoto wenyewe yule hapo kwa kisilani bandidu. Hata ataweza.
Kwenye hela yule achomui, hela sipo. Wewe nenda pale mchagoni kachukua kile kipande.
Haina shida mume wangu. Umeshaanza, niache.
Mambo yangu kabisa.
Kipande cha sanda, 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 kipande.
Ulemhola mwaniki?
Hadi mola duhu.
Nalekulomba unisamehe sana. Nakigoka pandika matatizo. Lakini ntizile. Kulingana ne changamoto ejo nalejibetela, ndio maana utanibonile okolofu lwangu dada wako. Kwa hiyo nalekulomba ulo nalenga hano kukaya nakuiza, lakini usiponiona leo nitakuja hata kesho. Unajua si binadamu, kila mtu ana changamoto zake za maisha. Kwa hiyo naweza nikasema nikitoka hapa nitakuja leo, lakini usinione leo, utaniona kesho, rafiki yangu.
Basi sawa rafiki yangu Katalina. Ujue matatizo aliyokupata wewe huenda ni makubwa kuliko hata yangu. Mungu ni mwema, atakusaidia. Ujue matatizo kila mtu kaumbiwa. Na mimi wala siwezi kukulaumu wewe kwa kukosa kufika msibani. Matatizo na leo na kesho. Umekosa leo, kesho utafika kama ulivyosema. Na mimi wala sitokuwa na kinyongo na wewe. Sawa ndugu yangu?
Basi ngoja nikutakie siku njema.
Sawa, ila pia pole na wewe na matatizo.
Sanda, kipande cha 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 sanda. Binadamu tumebadilika, dunia ya sasa tumekosa huruma, tumekosa dira. Dunia ya sasa kizaza, nafanya mabaya na uadui umekithiri, tena una haya, hauna haya. Mambo natokea kwenye dunia ya kushangaza.
Salamu alaykum sheikh.
Alaikum salamu.
Naona uko hai hai, ulikotoka salama kweli huko?
Hali lokotoka sio kwema. Ni watoka kwa Mbwembwe hapa. Mbwembwe kanitafuta. Bwana Mpemba, nataka kwenda nyumbani ukasuluhisha ugomvi wetu na mke wangu. Mimi watoka kule. Mbio mbio mimi waenda mpaka kwa Mbwembwe. Kufika kule amkuta mkewe. Mkewe amuelezea bwana kuna moja mbili tatu. Sijamaliza. Kanitimua. Anageuka huku kanipa. Huku yani mpaka nikasema hey, huyu mbala vipi? Sasa nataka nikuulize kwa yule mwanamke kabila gani?
Sasa umeshindwa kumuuliza mwenyewe ulikuwa naye. Uje niulize mimi nalijua kabila lake.
Ah, mimi washindwa kumuuliza. Hiyo nafasi naipata. Yaani sijapata point ya kuzungumza chochote. Ananishambulia tu, kanishambulia tu. Mimi sifahamu. Nilijua mtu pesa pesa kama niliwasuluhisha kipindi hicho, nikajua na huyu ndio hivyo hivyo nitamweza. Maana nimesuluhisha mpaka watu walikuwa wachawi wakaacha. Itakuwa yeye. Hakina cha ajabu nimeshindwa. Hasa yule mbwembwe mwenyewe anaonekana anapelekeshwa yule. Kama mimi ndo vile. Je, mbwembwe anakuwaje? Hasa nikupe mchapo. Mbwembwe kaacha pesa ya chakula kwa mkewe. Baada ya kurudi anauza mke wangu chakula kiko wapi? Mwanamke anapeleka chakula. Baada ya kufika pale anafunua tu, anakuta mawe na majani. Shafahamu? Anapelekeshwa kama gari bovu mbwembwe.
Sasa ndugu yangu nikwambie kitu kimoja. Mbwembwe hana matatizo. Matatizo anayo yule mwanamke. Na ndio maana akakufuata wewe shehe mkubwa, anakuamini ukamsaidie kumrekebisha yule mwanamke. Sasa Mbwembwe matatizo yake yako wapi mpaka unamweza kumtolea kasoro tena yule? Sasa wewe unamsaidiaje? Maana wewe umeona hivi afu kwa hiyo umeweza kulimaliza au umeliacha kama lilivyo?
Hasiwezi kumsaidia. Hali nimeshindwa. Siliwezi. Yule mbwembwe akili hana kabisa yule. Mimi nilikuwa mtu wa maana, lakini nimemtoa maana. Hana akili hata moja.
Shehe wangu jue, haya mambo yanahuzunisha kwako, lakini mimi naona kama unanichekesha. Unajua hapa kijijini tunakujua wewe ndo shehe mkubwa. Wewe mambo haya ushindwi. Kwenye ndoa, sijui ushenga, sijui vitu gani, wewe unategemewa. Sasa hili jambo kwako lilikuwa lidogo sana. Wewe ulikuwa unalimaliza hili. Sasa kwa nini nashangaa wewe unalishindwa?
Mke wa serikali.
Niambie.
Ni aje sasa?
Safi. Ha, vipi mwenzangu napanga hivyo?
Wewe zuna achana nalo.
Poa, ni kwa kwako huko. Tena afadhali nimekutana na wewe.
Kuna issue gani?
Si unajua ile site yangu pale?
Sasa tuko napajua.
Kuna issue pale nataka unifanyie. Nataka unifanyie usafi kidogo.
Kwa usafi wa vipi yani?
Pale nataka ulimelime tu ndani pakae sawa, mimi siku mbili hizi nihamie pale.
Sawa, fanya 25,000. Mimi nitakufanyia kazi kwa sababu wewe ni mke wa serikali.
Asimu mimi 25 naitoa wapi babu? Mimi sina 25 na 20. Kama vipi fresh?
Anyway, kwa sababu wewe mke wa mwenyekiti fresh, mimi nitakupigia hiyo kazi.
Basi sawa, si utaijia nyumbani.
Mimi nitafuata hela nyumbani kwa sababu wewe ukishashikaga hela yani una mambo mengi kinyama. Yani unaweza uzichimbie mfukoni afu si unajua tena tunaogopa kuwaletea noma nyewe watu wa serikali. Sisi tukama kijiji bure.
Poa basi. Haya.
Ila sikia. Kuna shoga yako yule mke wa Mbwembwe yule. Au unajua kanitoa kwenye reli kabisa. Yani ndo atakuja kumsababishia mwanangu nitoke kwenye kijiji. Au nyinyi hamnipendi?
Haya kitu gani tena?
Anajua. Ila sikiliza, wewe mfikishie tu salamu. Utakapomuona mwambie eti na Hashimu popote atakapokuona ni bega geto. Nafikiri umenielewa.
Pemba la ufahamu. Kwa nini asikuite wewe? Halije kunitamie, kaona Mpemba ndo boya nimpeleke kule akachambwe, si ndio hivyo? Mimi wanitawazisha kule. Sijanya akinitawazisha. Unasemaje? Yule mwanamke ana maana, Mbwembwe hana maana, shantoa maana. Nilimuona mtu muhimu, mtu mwenye akili timamu, lakini kumbe hana akili. Ushafahamu? Mtu ana mwili mkubwa, unamuona mtu wa maana, jitu kubwa, jitu hivi, lakini kumbe hamna kitu. Unasemaje? Akija huku anatamba huku, bwana Mpemba, mimi bwana mke wangu hivi na hivi, mimi na hivi. Kumbe kule anazungushwa, anapelekwa kama gari.
Bwana shehe wangu, mimi hapa mimi babu tena. Mimi hapo utaniona kama nakudharau, lakini hapa maneno yako yeye anachekesha. Kiukweli. Shehe wangu mimi ngoja niendelee na shughuli zangu. Wewe bwana.
Basi sawa.
Mimi nikiona na Mbwembwe bwana, mimi nitajaribu kuongea naye huko huko.
Huko Pemba hakuna shehe kama mie. Sahali, Mwembe, Ladi, Mikanjuni, kote miwaenda. Mpaka Forodhani.
Lakini
Mwafanyisha watu mbalimbali, waswalisha watu, wafanya hivi, wasuluhisha mpaka uchawi. Lakini pale nimenoa mikono, nimenawa. Siwezi. Nimeshindwa.
shehe wangu, bwana nikutakia siku njema mimi.
Sawa, lakini mimi nilitamani nitie hata makofi yule. Sema nimeshindwa kidogo tu kwa sababu nimemwonea huruma yule mwanamke, nitaenda kukaa jela. Mwanamke sasa hivi viongozi ni mama. Mama anapewa kipaumbele, amepewa kipaumbele. Kintia makofi jela. Na aliniuzi. Hey. Haja tu.
Haya bwana shehe wangu.
Ndio hivyo.
Haya tutakonana.
Sawa.
Binadamu tumebadilika, dunia ya sasa tumekosa huruma, tumekosa dira. Dunia ya sasa kizaza, nafanya mabaya na uadui. Oh, oh. Oh, oh, yeah. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Oh. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Mzee kama ameamua kurudi kijijini, licha ya kuacha yote imembidi arudi kukomesha uchawi. Anasema aliacha mambo yote, lakini amemchokoza kumulia mwana. Ukweli namuuma sana. Kwa nini walimwengu walifanya hivi? Ukweli limuuma sana. Kwa nini walimwengu walimuulia mwana? Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini. Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro.
Sanda kimezua kizaza kijijini,